Ya vijiji vilivyopo katika ushoroba huu wa Kwa Kuchinja, kwa maana ya mapito ya wanyamapori kutoka hifadhi ya taifa ya Tarangire kuelekea hifadhi ya taifa Ziwa Manyara kwa upande wa wilaya ya Babati mkoani Manyara, sasa ni rasmi katika vijiji vilivyopo ndani ya wilaya ya Monduli mkoani Arusha, na huu ni mwendelezo kwa awamu ya pili ya kubaini na kuhakiki mipaka ya ushoroba huu wa Kwa Kuchinja. Lengo ni moja tu, ni kuhakikisha kipande kidogo ambacho kimebaki katika ushoroba huu kinahifadhiwa kikamilifu.
Ushoroba huu kwa kiasi kikubwa umeathirika na shughuli za kibinadamu na haswa kilimo holela, lakini pia makazi ya kudumu na ongezeko kubwa la mifugo kwenye eneo hili, na hivyo kufanya ushoroba huu kuwa mwembamba kiasi kwamba uko hatarini kabisa kufungika na kutopitisha wanyamapori kama walivyozoea.
Miongoni mwa sababu za kisayansi na muhimu kabisa ambazo zimetajwa ni muhimu kuhifadhi maeneo haya ni kuepusha hatari ya kuwa na kizazi hafifu, kwa maana ya wanyama wa eneo moja kuzaliana kwa wingi.
Ni vizuri hizi shoroba zikafunguliwa ili pamoja na sababu nyingine za kiikolojia wanyama waweze kupita kwenda maeneo mengine ili kupunguza uwezekano wa wanyama kuzaliana ndugu wa karibu, kwa sababu watazaa kizazi ambacho ni hafifu ambacho hakiwezi kuhimili mazingira, hasa katika kipindi hichi ambacho tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ukweli hatujawahi kusikia kwamba hapa tuliko tuko ndani ya ushoroba. Kwa hiyo ni vizuri pia tujue kwamba tuko wapi na mipaka kama ilishawekwaga sisi hatujui, pia tujue, ndio mambo mengine yafuate.
Kama ambavyo imeendelea kushuhudiwa katika maeneo mengine yaliyohifadhiwa na kuvamiwa na shughuli holela za kibinadamu, katika kijiji cha Mswakini ambacho kipo ndani ya ushoroba huu, ujenzi holela, wingi wa mifugo pamoja na kilimo cha mtawanyiko nacho kinapata kushuhudiwa hapa.
Ni wakati mwafaka wa serikali sasa kuhakikisha kwamba ushoroba huu unahakikiwa na kuwekwa mipaka ambayo inaeleweka ili wananchi wasiendelee kutumia kwa shughuli ambazo sio rafiki kwa ajili ya mapito ya wanyamapori.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la kijiji cha Mswakini wilayani Monduli mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.